Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa leo ni siku ya nne ya mwezi mtukufu wa Ramadhan al-Mubarak, kwanza tunawatakieni saum maqbul na Ramadhan Karim. Nadhani katika kufunzana kitu kwa uchache zaidi leo tunataka tuelezee masala ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipoelezea kwamba asaum junna wa ana ujza bihi au wa ana ajzi bihi, yani kwamba saumu ni kinga. Samahani, hadithi hii nini, hii sio hadithi, ni maneno ya ni hadithi al-Qudus ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaelezea kwamba saumu ni yangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mimi ndiye nilipa. Kwa hivyo unapofunga, ndugu yangu Muislamu, mpenzi wa Allah, mpenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ujue kwamba saumu hii unayofunga ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakaye kulipa kuhusiana na saumu hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, ndugu yangu Muislamu, watakana kujua kwamba unapofunga kama vile ilivyopokelewa kwa hadithi madhumuni ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unapofunga macho yako yafunge, masikio yako yafunge, mikono yako zifunge na miguu yako yafunge. Unafunga vipi? Macho yako unayafunga kuangalia mambo ya haramu. Masikio yako unayafunga kusikia mambo ambayo kwamba hayafai. Mdomo wako unaufunga vipi? Mdomo wako unaufunga kutoa maneno ambayo kwamba hayafai, sheria haijakuruhusu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, kusengenya na kadhalika. Kuna mmoja katika masala ya masikio, Imam Ali alayhi salam katika madhumuni ya hadithi anasema kwamba samiul ghaib ahadul mukhtabin, yule ambaye kwamba anasikia watu kusengenyana pia yeye anahesabiwa ni miongoni mwenye kusengenya. Kwa hivyo ni muhimu kwako wewe ndugu yangu Muislamu kwamba ujiepushe nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani ambapo kwamba inakuwa ni wasi zaidi, kwamba ujiepushe na kusikia kusengenya na vile vile kusikia mambo ya haramu. Siku hizi vijana wanatia madude ya masikioni, earphones. Unadhania kijana anasikiza Quran, anasikiza kasida, madh za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini malasafu shadid kwamba kwenye masikitiko makubwa unampata ameweka anasikiza muziki, anasikiza vitu ambavyo kwamba hazifai. Si kwamba itavunja saumu yako, itapunguza malipo ya saumu. Sababu kuna masala ambayo katika fiqh kuna kukubaliwa saumu na kusihi saumu. Saumu yako inaweza kuwa imesihi, lakini kukubaliwa ndio hapa. Kwa hivyo unafunga mdomo wako katika kusema mambo mabaya, unafunga mikono yako vita na kadhalika, au kwamba ukijua kwamba mimi naenda sehemu ngana kapigana, bora uyafunge mikono. Sio unafunga na kamba, unajizuia na ya ile shari. Miguu yako kuyapeleka katika sehemu ambayo kwamba ni za haramu, la watakana kuenda katika sehemu ambayo kwamba ni nzuri, unaenda msikitini, katika sehemu ya mawaidha, unaenda kuwapa watu nasaha na kadhalika. Kwa hivyo kwa madhumuni ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba uyafunge haya. Unapofunga wewe usifunge kula na kunywa tu. Katika hadithi nyingine kwamba sio funga kwamba ni kula na kunywa tu, lakini funga pia ni kuyafunga macho yako, kufunga mdomo wako, kufunga mikono yako, kufunga miguu yako kutokana na masala ya haramu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, mpenzi wa Allah, mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaribu Ramadhani hii ya mwaka huu wa 2025 iwe ni bora kuliko mwaka uliopita, kwa sababu sote tunatarajia ghufran, msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunatarajia kwamba kesho siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa janna, atulipe pepo yake. Na haya hayaji vivi isipokuwa kwa wewe uliyefunga ukaifanya saumu yako ikawa ni nzuri zaidi. Usiwe ni sababu ya watu kupigana, usiwe ni sababu ya watu kukosana, usiwe sababu ya watu kugongana, usiwe ni mtu ambaye kwamba anafanya mgongano katika jamii. Na mojawapo ya mambo tunaruhusiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuunga jamii, kuunga familia na kadhalika, tusikate. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan funga zetu ziwe ni zenye kukubalika. Atujalie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwamba tuwe ni miongoni mwa wale watakaoweza kusamehewa. Atujalie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaoandikiwa wameweza kuidiriki usiku wa Lailatul Qadr ambao ni usiku mkubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zetu. Tunatakia Ramadhan Karim. Tunamsikiza hapa al-akh al-Habib Sheikh Ahmad bin Haj, na yeye anaweza kutuelezea mawili matatu inshallah kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Sheikh Ahmad, tafadhali.
No. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Ndugu yangu Muislam, tumesikia mengi kutoka kwa Maulana Sheikh Shabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi. Tungependa tu kuongea kuhusiana na nukta ndogo ambayo kwamba sana tunasahau, na ni nukta ambayo kwamba inaweza kutufikisha peponi moja kwa moja, kufumba na kufumbua.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaongea kuhusiana na mwezi huu wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan tunajua, kabla tuingie katika hadith, ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia sisi kuwa wageni wake na ametutayarishia ugeni na ametutayarishia kila kitu ambacho kwamba inafaa kumpa mgeni katika zawadi, katika vitu vizuri. Lakini ningependa kueleza kitu, nukta ambayo kwamba mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesisitiza zaidi katika mwezi huu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man akrama fihi yatiman, atakaye kirimu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yatiman, akramahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkirimu huyo mtu ama huyo bwana ambaye kwamba anamkirimu huyu yatima, yauma yalqa, atamkirimu siku ambayo kwamba huyu bwana aliyekirimu yatima, siku ambayo kwamba atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wasia wetu sote tujaribu sana kukirimuni mayatima. Nakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya, fa amma al-yatima fala taqhar wa amma saila fala tana wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, mpaka mwisho wa sura. Kwa hivyo katika mwezi huu ndugu zangu Waislam, si kwamba uwe lazima uwe ni tajiri, sio kwamba uwe unajiweza, bali jiangalie hali yako. Una shilingi 5, una shilingi 10, toa kwa ajili ya huyu yatima, toa kwa ajili ya huyo ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba mimi na yatima ni kama vidole hivi viwili ambavyo kwamba vimeshikana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akitusia hadithi hii anamaanisha makubwa sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali somo zetu, atakabali kufunga kwetu, atakabali Ramadhani.